Kabisa mwanaume unashindwa kuelewa kwamba sasa na baba yako je? Kwa sababu na yeye ni miongoni mwa wanaume. Lakini kwa nini ameumizwa na mtu mmoja anachukia wote? Hivi nimesimama hapa nafundisha akasema ovyo kabisa. Yaani kani generalize na mimi niko mule. Kwa sababu tu kuna mtu mmoja aliyeumiza moyo wake. Wanaume mko hapa na kuonya, niko kwenye madhabahu. Kama kijana umewapanga watoto wa watu na kutuma kwa jina la Yesu, uende ukawaambie kwamba muwe free, mimi nilikuwa tapeli, baba amenikemea, sitaki tena kuendelea na dhambi hii. Tafuta ambao watakuwa serious. Mimi sikuwa serious kwa sababu umri wa wanawake unahesabiwa tofauti na sisi, hatuzeki haraka. Wenzetu hawa wanakongoroka mara moja. Sote kijana, na nikituzwa na kijana maana yake nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umri wa wanawake unaenda, wanazeka. Hasa wewe kusubiria, subiri nimalize masomo, subiri. Anasema wa kwangu yuko chuoni. Anawakataa wachoma mahindi, anawakataa wafyatua matofali, wachomelea vyuma. Mimi nataka niolewe na msomi. Wewe umeishia la ngapi mama? Wewe si la saba failure. Mungu akupe kala saba failure tenzako usonge maisha. Mungu atakusaidia kutoka kimaisha. Sio lazima uwe msomi. Wako wasomi wengi wana elimu kubwa wanateseka na maisha. Wako watu darasa la saba wametoboa. Wanaajiri na wasomi wanawaamkia shikamo, wanawaajiri wasomi wanawaita mameneja. Wako watu Mungu akiamua kukutoa atakutoa bila kujali elimu yako la ngapi. Acha dharau. Kama unabisha, nenda Kariakoo pale, nenda Posta, nenda kwenye mji wote kafanya utafiti. Maana mimi profesa wangu aliniambia usipanue domo lako kusema mambo mbele ya wasomi bila kufanya research. Kwa hiyo hapa napanua domo langu, nimefanya utafiti. Ukienda pale Kariakoo, wanaomiliki maduka makubwa darasa la saba, form 2 fukuzwa, form 4 failure, lakini ni watu wakubwa. Ulizia watu wanaomiliki mabasi makubwa ya kwenda Dar, Moshi, wapi, ulizia elimu zao. La saba ana mabasi mpaka anahesabia vidole na vya miguuni, ana fedha. Lakini kuna mzee wetu mmoja yuko kule nani Arusha huko nani huko, yaani hata kusoma hajui. Amemwajiri wa kumsomea magazeti, kumsomea nini, lakini ni bilionea Tanzania, anatisha. Ameweka pesa benki, haendi hata kuchukua. Sasa benki imefika mahali kila mwaka wanampa gari jipya la kutembelea kama zawadi. Hajui kusoma, lakini alikomaa akatoboa. Amen. Ndio maana washangaa wanafunzi eti amefeli mtihani anakunywa dawa afe. Uende wapi? Unakufa uende wapi? Kweli tunapaswa kusoma, lakini kama memory card ni ndogo usikate tamaa. Maana vichwa vyetu navyo vimetofautiana. Kuna wengine memory card kubwa, ana uwezo wa kukariri notes zote za mwalimu akaweka akakumbuka mpaka kituo na koma. Lakini wengine memory zetu ndogo zina save kichwa tu geography mpaka njaa. Kwa usikate tamaa, ng'ang'ana na wewe kuna mlango wako wa kutokea. Kuna wengine watatoka VIP, kuna wengine tutatokea mlango mkubwa, kuna wengine tutatokea wa dharura, lakini tutakutana nje. Tutakutana nje. Usikate tamaa. Kikubwa jitume, fanya kazi, uwe na discipline. Mimi nikikosa mshahara nitakufa. Sasa ngoja nikwambie kwa taarifa yako, mshahara haujawahi kumtajirisha mtu duniani kamwe. Mshahara upo kuondoa njaa nyumbani. Basi wafanyakazi si wengi mko hapa. Hebu niambie, mshahara uliwahi kukutoa? Uliwahi kuona mtu ananunua gari kwa mshahara? Uliwahi kuona mtu anajenga nyumba kwa mshahara? Ndio maana ilibidi wafanyakazi wajiongeze kwamba jamani, na mikopo iwepo.
Ili angalau anakusanya, anatununua tumatofali, analipa mkopo, anakusanya, anaweka tumabati, anakopa mkopo, anakusanya, analipa kagari. Lakini mshahara wako kinga hii ulipe milioni ngapi? Ukiona mtu ni mfanyakazi na ni tajiri, kuna kitu zaidi ya hapo. Kuna biashara. Naongea na wasomi wenzangu mko hapa. Mshahara hujawahi kumtajirisha mtu kamwe. Kinachomtajirisha mtu ndio maana unakuta mtu ana kakazi kake kafungua na kaduka. Ili kale kamshahara kanaongeza humo, kanazalisha zalisha zalisha. Ana mashamba huku, ana kamradi kakufuga kuku, ana kanini. Ukitegemea dirishani utakufa masikini na viatu vitakaa upande. Kwa sababu hao watoto wanataka kusoma. Fikiria wewe unalipwa milioni 1, mtoto wako umempeleka shule milioni 1,700,000. Huyu mwingine naye milioni 1 sio na ngapi. Ukiugawa mshahara hautoshi. Unafanyaje? Ndio maana kama mfanyakazi uko hapa hujiongezi. Wewe bado hujaenda shule. Umepita shuleni, lakini shule haikubaki kichwani. Lazima una kitu cha kujiongeza. Fuga kuku, fungua hiki, shughulika na hiki, ili ujiongeze. Vinginevyo serikalini lazima uwe mwizi. Maana mtoto anadaiwa ada, kamshahara kako hakatoshi. Kuna pesa za yatima. Si utaamua kujiua uwe yatima. Wewe ni mkurugenzi, unakwambia ukachimbe visima sio Kibaha. Si unaamua kujichimba mwenyewe ili mtoto asome. Wamesema usimamie chumba cha madarasa. Si unaamua kugawa hapo hapo ndio watu hao wanaochakachua. Kwa hiyo inajengwa darasa na nyumba yake. Ndio unakuta darasa limechakachuliwa na nyumba yake inaenda. Lazima uwe mwizi. Mwisho utajenga nyumba itakuwa inakuhukumu. Kitu ukiangalia na juu mabati unakumbuka watoto yatima ulichakachua. Unaangalia madirisha unakumbuka visima ulichakachua. Ukiangalia viti unakumbuka msaada wa nini ulichakachua. Kwa hiyo unajikuta ni mwizi anayeishi kwenye nyumba ya uwizi. Unatamani kufanya maombi, nyumba inakusuta. Unataka kusema baba, nakanyaga nguvu za giza, nguvu za giza sasa. Nguvu zipi? Kama zile za wezi wa hela au? Haleluya. Haleluya. Usipotee kwenye point. Kwa hiyo mabinti anafika mahali anafikiri, anasema Mungu nisaidie, maana wangu yuko chuoni, sina nini. Kumbe kule chuo na kwenyewe umepanga mabinti za watu wako watatu. Mpaka wengine umeamua na kuwasomesha. Ili vijana kuna wakati sio akili zenu zinakuwa ziko wapi? Unasomesha mchumba. Hivi mnakuwa mmerogwa na nani? Aliyewaambia mchumba ni mke nani? Uchumba ni kupimana maisha. Sasa ndio unajikoki mzima mzima. Mpaka unamwambia msichana usijali hata kama bumu, wewe unageuka na kwa bodi ya mikopo kumsomesha. Unauza mashamba, unampiga mizinga baba yako ili usomeshe huyu. Kesho na kesho kutwa unashangaa anaondoka na mtu. Unaanza ho, sijui kamba wanauza wapi. Zali. Ni anataka kujinyonga. Unajinyonga nini? Ameniacha. Wewe unasomeshaje mchumba na wewe? Sasa mchungaji katili. Kwa hiyo maana wasitusomeshe. Wewe baba yako alikufa.
Amina.
Kopa mkopo baba yako akalipe. Huyu naye ni mtoto wa watu anasomeshwa.
Amen.
Mtakuja kufa kwa pressure ambazo hata hazina maana. Msaidie misaada midogo midogo ambayo hata kienda useme nenda sisitaki mbichi hizi. Unalipa mamilioni. Piga mzinga wazee, mzee huko tunaenda field, kumbe mwaka wa kwanza. Kwa hiyo wamesema tutoe 600,000 kwa ajili ya hiyo, maana kuna nyumba, kuna nini. Kumbe unataka kulipia mchumba. Baba haelewi, hajawahi kupita chuoni, asafiri ndi bwana. Anauza shamba. Kumbe unasomesha kibinti cha watu na chenyewe kumbe kinapendezea. Kila weekend anakichukua anaenda nacho. Wewe unabaki tu, ameenda wapi fulani? Sasa sijui atakuwa ameenda kwenye discussion. Simuoni. Hallelujah. Wangapi wananielewa? Washa.
Nirushe mawe. Haleluya. Wacha turushe mawe ili yaweze kuwasaidia watu. Maana tukihubiri mafundisho ya nyanyanyanya hamtuelewi. Sasa tukurushie mawe ili usipobadilika na wewe ukajisifie ukifika jehanamu. Na wewe ukamwambie shetani, nimefika hapa jehanamu sio kelele mama, nilikoma. Majamaa walirusha mawe, mimi sikutaka kubadilika. Waliongea ukweli, sikutaka kubadilika. Tunataka tuwaponye. Amen. Kwa hiyo mfuatilie huyo mchumba wako, fuatilia vizuri. Msituletee maumivu. Usijitengenezee msongo wa mawazo usio na sababu. Unawakataa watu wa kweli, unalitumainia litapeli. Ndio mwisho linakwambia, oh, samahani, nimepata mtu mwingine. Nilikuwa nakusubiria. Nakusubiria msomi. Tafuta wanasaba mwenzio mkajajenge. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utapeli, maumivu na haya wakati mwingine hamwambiwi kwa sababu watu wanaogopa kwamba oh, mtu mmoja alisema sasa mchungaji ni kama unawatishia watu. Si watishi. Hawa ni watu wazima, wanapaswa kuambiwa ukweli, waujue, waweke wazi. Ni kama nilikuwa nafundisha siku moja semina ndoa, nikasema wakati mwingine watu tumewaambia utamu wa ndoa, utamu wa ndoa. Ukikosea utajuta. Sasa haya mafundisho najaribu kukujenga ili mwenzako hata kama alikosea basi tengenezwa sasa afaidi, maana hana kwa kweli. Wengine tayari mmeshakuwa scraper. Hata mkiachana huna kwa kweli. Sasa wewe ushaanza kukaribia miaka 60 ya wale waliokata tamaa, utaenda wapi sasa? Kama kina mzee Bundi sasa wako kwenye miaka ile ya watu walio kina mzee Bundi hapo wanasema nikifa mnizike sio wapi, nikifa ile shamba utachukua nani, nikifa watoto msigombane ni. Ndio maana akisimama kuhubiri mzee hapa anahubiri kama anakata roho kesho. Kwa sababu anajua tu muda wake wa kuhubiri iliyobaki miaka 20 labda. Haleluya. Kwa hiyo tunajaribu kukutengeneza. Sasa leo tuguse kidogo ile, ndio tunaanza somo sasa. Haleluya. Ndio tunaanza somo. Tumesema yajue mambo 7 yatakayokusaidia kuishi vizuri na viumbe wanaitwa mwanadamu, akiwemo mumeo, mkeo, mtoto wako, wenye ukoo, mwimbaji mwenzako, mwanafunzi mwenzio. Hao wote kuna namna unavyopaswa kuishi nao. La kwanza, na ninajua wanasemina wataalamu wa kuandika, lakini mimi natamani niandike kwenye kichwa chako, maana daftari sio litakaloishi na watu, ni wewe. Wapendwa, wataalamu kuandika notes, alafu wakishamaliza anasema daftari nimekuandikia, kanisomee. Yeye harudi tena kupitia wala kusoma. Ndio maana mpaka leo tukikusanya notes ulizokusanya, unaweza ukaandika kitabu hilo. Maana za Mwakasege ziko humo, sijui za nani ziko humo, sijui za nani ziko humo, unazo nyingi, lakini wala hakuna kifungu hata kimoja. Bingwa wa kuandika, championi wa kutupwa kidaftari. Nasema haya ili ukiandika ukarudie. Amen. La kwanza ndio anasema jifungeni unyenyekevu ili uweze kuishi na viumbe hao. Muombe Mungu sana, moja, akupe moyo wa unyenyekevu. Akupe moyo wa unyenyekevu. Jana nilikwambia nitakupa definition kidogo. Tunaposema mnyenyekevu, mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye Aweze kufanyaje? Kumkamilisha. Lakini pia mnyenyekevu anajitambua kwamba mimi ninaishi na binadamu walio nani? Na mapungufu, na wao wanakuhitaji wewe ili uweze kuwakamilisha. Kwa lugha nyingine, mnyenyekevu anajua tunaishi duniani kwa kukamilishana. Ndio maana hakuna ambaye anaweza kuishi yeye peke yake bila msaada wa wengine, hayupo. Tunaishi duniani kwa kutegemeana. Kila mmoja anamtegemea mwenzake, anategemea utaalamu fulani, anategemea utaalamu fulani. Hakuna ambaye anaweza kusema mimi ni multi-purpose, ni kila kitu ndani ya kila kitu. Haiwezekani. Yako maeneo unawategemea wenzako. Ndio maana mimi kuna kitu Mungu amenipa, mzee Bundi hayapo. Kuna kitu mzee anacho, mimi sina. Mchungaji anacho, mimi sina. Mtumishi hapo anacho, mimi sina. Ndio maana uwepo wao unanikamilisha mimi. Ndio maana juzi nikasema, unaanzaje kuwa na kiburi wakati unatutegemea? Sisi ndio msaada wako. Ndio maana nikwambia yule mtu aliyesema, oh, mimi pote na pote nikosane na watu wote, nibaki na Mungu peke yake. Ukiangalia hiyo lugha utafikiri ya kiroho, lakini hakuna lugha ya kipagani kama hiyo. Unasemaje ukosane na sisi wote ubaki na Mungu peke yake? Kwanza huyo Mungu unabakije naye? Umekosana na umbaji wake, ubaki na yeye. Uliona wapi uwe rafiki wa familia fulani ila watoto wao huwataki, alafu wale wazee na baba wakupende wewe? Wapi na wapi? Kwa maana nikwambia falsafa ya familia. Ukitaka kumbeba baba yangu pale, haleluya baba. Ukitaka kumbeba baba yangu, hebu simama hapo. Hivi kwa urefu huo unambebaje? Ameshirikisha mwili wake kipato. Kaa baba. Ukitaka kumbeba huyo baba ni njia rahisi tu. Tafuta kama kuna kajukuu anakokapenda, kale kadogo, alafu uwe unakanyenyua, alafu unamwangalia na yeye. Unapokanyenyua juu hivi unakutana yeye. Kwa hiyo unambeba yule mzee kupitia kajukuu kake. Kama rafiki yangu ana katoto kadogo, unakanyenyua kale katoto, mwangalie na yeye, utasikia yani hapo amefurahi. Sasa aliyefurahi hapo ni nani? Ni mtoto, ni yeye? Kwa sababu baba siku zote anaishi ndani ya mtoto, mama anaishi ndani ya mtoto. Ndio maana mama akakiugua katoto, yeye anaugua mara mbili. Anatamani ipatikane program ya kudownload ugonjwa, kwamba ange download kwa mtoto asave kwake, katoto kawe kazima. Ndio maana unakuta mama hata kama hajasomea unesi anajidai na yeye nesi, mkunga, dokta, anakapima sasa, hey, jamani joto. Yaani katoto kana anakuta na yeye usingizi hauji, anahangaika, anasema kesho na wahi nako hospitali, kwa sababu yeye ndo anauma kuliko katoto. Kwa nini? Uchungu wa mwana anaujua nani? Mzazi. Hasa kama Mungu mzazi wa kweli, unasema wewe upatane naye ukosane na watoto wake, huyo Mungu anabakije na wewe? Ndio maana Biblia inasema wasemaje wampenda Mungu alafu wamchukia ndugu yako? Kwa maana hiyo hata Mungu ukibaki naye atakukataa. Kwa ndio maana lazima ujenge mahusiano yetu na sisi. Lazima uishi vizuri na sisi. Mungu akupe moyo wa unyenyekevu wa kutambua umuhimu wa watu wengine. Mungu amewaleta duniani kwa faida ili wakulinde wewe. Ukisema oh, mimi kwa hiyo nitabaki peke yangu, sihitaji si kitu gani, msinitishe, Mungu yupo na yeye atakukataa. Kwa hiyo pointi ya kwanza, muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu, kwa sababu utajitambua. Tunaposema kujitambua, tunasema ni zaidi ya uelewa wa kibinadamu. Kujitambua ni zaidi ya elimu uliyosoma, kwa sababu wako watu wasomi lakini hawajitambui. Simewahi kuona mtu ni msomi alafu anakunywa gongo, msomi anavuta sigara, msomi ukimwambia umesoma shule, umesoma sayansi, walikwambia kuna mafungu mangapi ya vyakula? Matatu, manne. Taja: kujenga mwili, kulinda, kutia nguvu, kutia kwa Mwalimu wako wa sayansi alisema sigara iko kwenye fungu lipi? Kwenye hayo sawa. Wewe ni msomi. Umesoma sayansi. Sasa unavuta sigara ili uongeze nini? Inalinda mwili? Hapana. Inajenga? Hapana. Inatia nguvu? Hapana. Sasa unavuta ili iweje? Mchezo tu. Ndio unajua msomi hajitambui. Msomi, tuna profesa mmoja nilikutana naye mahali amelewa gongo mpaka midomo imeungua. Profesa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukapita kwenye elimu, elimu isibaki kichwani, ukapitiliza ukaiacha. Ukabaki tu nimepita kwenye degree hii, nikapita hapa, nikapita, nikapita. Sasa uliondoka navyo au umeviacha? Kwa hiyo tunasema kujitambua ni zaidi ya knowledge ya kawaida. Kujitambua ni uelewa wa juu. Tunaposema mtu anayejitambua, maana yake kama unajitambua rafiki, huwezi kuwa na kiburi hata siku moja. Lazima utakuwa mnyenyekevu kwa sababu unajitambua. Wewe ni binadamu uliye na mapungufu. Na ndio maana profesa mmoja nilikwambia anasemaje? Amefanya utafiti akagundua kila binadamu ana kichaa. Mwangalie jirani yako hapo. Unamuonaje? Umekaa na mgonjwa. Yaani hapo kimetulia. Kikiamuka hutaamini kama ndio uliyemuona kanisani. Kama yule anasema kikiamuka. Na huyu profesa anasema, ni profesa for doctor, alafu anasoma mambo ya sayansi. Anasema kila kichaa kina remote yake. Ukibonyeza tu kinaamka. Akasema wengine remote yao njaa. Akiwa na njaa usimsemeshe. Leta chakula kishushe kichaa. Anaweza akakujibu ndivyo sivyo mama, unasema mume wangu leo ana shetani. Hana. Kichaa tayari kimeamshwa na njaa. Unakuta mkali. Yaani akisha kula unakuta hey, habari za hapa, unaendeleaje? Kimeshashuka. Alisema wengine kichaa chake mkosoe mbele ya watu, ndipo utakapojua jamaa sio mzima. Ndio maana walimu, unapofundisha waimbaji wako lazima ujue vichaa vyao, kwamba huyu kinaamka wakati gani. Wale ambao vinaamuka kwa kukosolewa, usimkosoe mbele ya watu, mrekebishe kiaina. Yaani useme wewe kijana wewe, Mungu amekujalia una vocal, una voice, una sauti kali. Ni wachache sana wenye sauti kama ya kwako, ni wale waliojaliwa. Unamchomekea na unasema kwenye uimbaji tunasema vocal. Alafu anapoweza kuvimba kichwa ndio unamwambia sasa kwenye wimbo huu unashusha kidogo. Hapo ndo atakuelewa, hapo ndo atashusha, atakuelewa. Lakini unamwambia oh, sauti yako iko juu, shusha kidogo. Sasa mimi sauti iko juu, shusha. Kwa hiyo mimi iko juu, kimeanza kuamka taratibu. Kwa hiyo katika wote hawa mimi sauti iko juu. Ambia iko juu, basi mwe mnaimba ambao ziko chini, basi mwe muendelee nyie. Anaenda kukaa anazila, hawezi kuimba tena. Kasheshe, umemkosoa mbele ya watu. Amen. Unamuuliza umesikia kwa nini kuimba kwa anasema, amesema mimi kwangu iko juu. Basi ambao ziko chini muendelee. Umeamsha kichaa chake. Mwingine ziko chini pa kumwambia hapa ongeza kidogo. Umsifie kwanza ndio kichaa chake kinatulia. Ukikikoroga ukasema mbele ya watu. Kuna wamama hata kumwambia chumvi imezidi, bado inabidi utumie tekniki. Tumie tekniki, umwambie sijui mdomoni humu kuna tuvidonda, yaani tunahitaji chumvi isiwe kali sana. Kwa hiyo siku nyingine kama kesho weka kidogo, yani isinani tatizo nafikiri la mdomo hauko nani. Sio kuna chumvi imezidi. Kinaamuka hapa hapo. Utasikia uoe sasa wanaojua kupika. Mimi haya ndio mapishi yangu. Anazima.
Jiko limenuna. Unamuuliza hupiki leo, anasema naogopa chumvi. Maana mimi napika chakula chenye chumvi. Mama fulani sasa, hey, katafuta ambao hawaweki chumvi sana. Ulikiamsha kichaa cha mtu. Amen. Kwa hiyo kuna watu ambao ukimkosoa mbele ya watu kichaa kinafanyaje? Kinaamuka. Wengine unasikiliza, mdharau, ndipo utakapojua jamaa sio mzima. Sasa unaweza kwa nini? Hata kama umesoma ni elimu yako, mimi siri kwako. Yaani ukimdharau kidogo tu kichaa kinafanyaje? Nilikuwa nawaambia wengine, yule baba alishuka kwenye daladala kisa kondakta anachukua nauli kwa chache chache. Akasema ndio nini? Akasema nauli. Akasema kwa hiyo umeona kuniambia naomba nauli, umeona sauti yako ya thamani sana tangu nipigie cheche nini? Ina maana kwenu huna wazee? Kondakta akarudia tena akasema, ah, mzee, mbona hii kawaida? Akasema, ah, unarudia tena? Akamwambia dereva, simamisha gari, simamisha gari, siwezi kusafiri na watu wenye kiburi namna hii. Tulifikia Natania, akashuka anarusha mikono namna hii. Cheche. Amen. Wengine kichaa chao, kopa hela, chelewesha kumlipa, ndipo utakapojua uliazima kwa kichaa mbele ya watu. Hela zangu, oh, samani, vyuma, hey, hey, hey. Sitaki kusikia hela. Tumeanza kupanda taratibu, nasema hela. Wewe shusha sauti sasa, kila mtu hey, hata wasikie. Watu wengine mna sura kama wazee wa kanisa, kumbe tapeli, sijui na nini. Umeamsha kichaa chake, mulipe hela, kichaa kifanyeje? Muulize jirani yako, wewe mwenzako kinapanda wapi? Ili tuwe makini na wewe. Kwa hiyo kila mtu na kichaa chake. Sasa Mungu akikupa moyo wa unyenyekevu, una uwezo wa kucontrol vichaa vya watu. Una uwezo wa kuwafanya wanaopaniki wasipaniki. Unajua kwa nini? Una uwezo wa kuambia nini? Wewe una cool down. Wewe unashuka. Wewe unafika mahali unakubali wakati mwingine ujinga ili upate huyu ashuke. Yeye atasema amekubali, ametubu, amekiri, amefanya nini? Kumbe mwenzako ulikuwa una cool temper. Amen. Kwenye masomo ya udereva kuna kipengele wanasema endesha magari mangapi? Matatu. Siku hizi tumeongezewa bajaji ya nne, pikipiki ya tano, guta ya sita, waendesha baskeli wa saba, wavuka kwa miguu wa nane, ng'ombe, mbuzi, vyote hivi inabidi uendeshe wewe ukitumia usukani wako. Yaani unatumia usukani wako kuendesha gari la mwingine. Unatumia breki zako kuendesha gari ya mwingine. Unatumia kila kitu chako kuendesha gari ya mwingine. Yaani mahali alipotakiwa afunge breki, kwa kuwa kichwa chake ni kibovu, unafunga wewe. Kwa hiyo unakuwa umefunga breki kwenye gari lake kwa kutumia gari lako. Amen. Umeendesha usukani wake kwa kutumia usukani wako kwa kukwepesha gari lako ili ulikwepesha la kwake. Unanielewa? Maana yake hata wanadamu ni kama mwendesha gari usiyemjua leseni yake. Mwangalie jirani yako, mwambie leseni yako sijui. Kwa hiyo itabidi niendeshe gari lako kupitia kichwa chako. Kwa maana yake una uwezo wa kucontrol kichwa cha mtoto wako, cha mume wako, cha mke wako kupitia kichwa chako. Maana yake mahali alipotakiwa kutubu amechelewa, unatubu kwa niaba yake. Yaani unatubu wewe kupitia kichwa chako toba ambayo ilikuwa ya kwake. Sijui kama unanielewa. Mahali ambapo amepaniki, hai hai, wewe unaushusha ile hai hai kwa kupitia kichwa chako. Unasema nimekosa, nisamehe mke wangu, nisamehe mume wangu, yaishe. Na wewe utaniwi jamani. Umezoea. Lakini tayari umemshusha kupitia kichwa chako. Yeye anasema ametubu, ameomba msamaha, Wewe. Kaka yangu mmoja alikuwa na hasira sana, lakini alikuwa hataki kupigana na kaka yake. Kwa hiyo wakianza kuzozana, anaenda na kata mgomba. Kule kwetu anakata mgomba wa ndizi mkubwa, anaubeba, anaenda nao kwa kaka yake. Anasema, kaka, toka hapo nje, toka nje kama mwanaume kweli. Kaka yake anatoka, anakuta amebeba mgomba. Sasa, kwa hiyo unaenda na hapo, toka. Unauona huu? Anasema, nimekubeba wewe. Huyu ni wewe. Sasa uone nitakachokufanya. Maana nimekubeba sasa. Anachukua ule mgomba, anauangusha chini, anasema ngoja nikuangushe, nikuangushe kaka. Anauangusha ule mgomba, mdui, anasema nimekufanya kazi. Alafu anachukua tena panga, anasema nakukata kata sasa kaka. Anakata ile mgomba, nakukata kaka, nakukata, nakukanyaga. Nimekukomesha. Anaondoka kwenda nyumbani, hasira zimeisha. Yeye kwa mawazo yake amemkomesha nani? Kwa hiyo anambeba kaka, anamweka kwenye mgomba. Alafu ndo anaukomesha mgomba badala ya kaka yake. Yaani kaka yake hataki kugombana naye, hataki kumdhuru, hataki ku... Kwa hiyo anahamisha kaka, anamweka huku. Sijui kama unanielewa. Yaani wakati mwingine fika jali mwenzako unayekaa naye, watoto unaoishi nao, una uwezo wa kuwa control kwa kupitia kichwa chako. Mahali ambapo mwenzako ilibidi ashuke, shuka wewe. Mahali ambapo mwenzako ilibidi aache hasira, acha wewe. Wewe ndio control kichaa chake kwa kutumia kichwa chako. Shida mnakutana vichaa wawili. Huyu anaamsha cha kwake na wewe cha kwako mnaamka, mnakutana mirembe. Hasa wa kumkuru dauni mwenzake nani sasa? Kwa hiyo pointi ya kwanza, kesho tutaendelea na zingine. Pointi ya kwanza ambayo Mungu akusaidie, omba Mungu akupe moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulioharibika. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wana vichwa vimepinda. Watu wamejichoka wao wenyewe. Sasa ukiendeshana nao, ukishindana nao, utapata tabu. Muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Ujue unaishi. Usiende kusema nyumbani sasa. Hii nimetumia hapa. Usiende kufika nyumbani ukasema mchungaji amesema kila mtu ana kichaa chake. Najua ni wewe mume wangu unacho. Akikuzaba vibao itakuwa sipo. Usiende kuamsha vichaa vya watu. Amen. Amen. Usiende kuamsha nini? Vichaa vya watu. Kwa sababu wewe uliyejifunza hapa ndiye sasa ukawe na uwezo wa kucontrol kichwa cha mwenzako, kichwa cha bosi wako, kichwa cha mfanyakazi mwenzako kule ofisini, kule kazini. Msaidie. Wewe ndio dereva mwaminifu, tumekufundisha. Kufika Jumapili utakuwa qualified driver ambaye utaendesha na vichwa vya wenzako, yani mpaka wafike mahali waseme hivi, wewe kitu gani kimekutokea? Maana hapo ungekuwa umerusha ngumi, maana hapo ungekuwa umepaniki, maana hapo ungetuka na matusi, maana hapo ungefanya hivi, lakini umekuwa mpole wewe. Uambie jamani, saa hizi nimekuwa dereva naendesha na vichwa vyenu. Haleluya. Unaenda kwenye misiba mingine unakuta watu wamepaniki, unasema hilo gari bovu halina breki na control, hili halina side mirror na control, hili liko hivi. Wanashangaa wewe ambao ulikuwa vurugu, vurugu, maana wako watu ni vurugu mechi. Kila msiba lazima alete sokomoko. Sasa sijui kwa nini kila ukoo una mtu wa fujo. Mpaka wakati mwingine wanatamani wasimpe taarifa ya msiba, usogee sogee, waendeshe mambo ndio wampe taarifa. Msumbufu. Sasa kama ni wewe uko hapa, nataka mafundisho haya ya kukarabati, yakupe moyo wa unyenyekevu. Ninaposema unyenyekevu, utofautishe na kuzubaa. Sisemi uwe na moyo wa kuzubaa. Kuzubaa ni kitu kingine na unyenyekevu ni kitu. Tusije tukakutana na watu kesho wanakuja namna hii, nini natendea neno, unatendea neno. Kwa hiyo mimi mnyenyekevu. Umezubaa, tutakuuliza leo kuna baridi au unaumwa?